Nikamwambia basi, akawa tumeingia na mimi nimemfuata. Basi huwezi amini kaka, naingia pale ise nywele zilisisimka kwanza, yani ule ujasiri ule dawa ilizokuwa amenipaka paka, naona kama uliisha. Nimeingia pale kwenye kile chumba, katikati ya chumba pana jeneza, sawa, jeneza jeupe,
Jeneza. Jeneza haya majeneza haya yanaweka maiti ya.
Jeneza hayo unaona, jeneza mara la kubebea maiti la kwenda makaburini kuzikia. Basi katikati ya chumba kuna jeneza jeupe. Aisee, jeneza ni zuri. Sijua na ushazoea kuona majeneza, lakini ile jeneza ni zuri. Yaani ni jeneza ambalo limetengenezwa na vitu fulani vya thamani kama dhahabu dhahabu. Jeneza linang'aa, jeneza zuri safi. Sijua japo uweze kusema jeneza zuri kwamba tunaweza ukalalamo, hamna, lakini kwa muonekano tu wa nje ni zuri, lakini bado sasa sipo hivyo, yani nipo kwenye wasiwasi bado na kitendo nywele zimesisimka, lakini jeneza la thamani, jeneza limepambwa.
Yaani jeneza la thamani.
Umeona? Basi akaingia pale akafungua ule mlango, yeye akawa ameingia kwenye jeneza. Basi alivyoingia kwenye jeneza akaniambia nifuate. Mimi nifuate, akanifanyia kama ishara hivi sio. Da, basi kwa na mimi nikashaelewa chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nikaenda pale, nimeingia hadi kwenye jeneza. Umeona, na mimi alivyokuwa amefungua mlango upo wazi, na mimi nikawa nimeingia kwa
Yaani jeneza lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba mnalala watu wawili humo ndani.
jeneza amelala ubavu. Umeona jeneza ni jeneza ni kubwa hivi, sio jua lile liko katikati. Kwa hiyo amelala ubavu hivi, kwa hiyo na mimi nilivyoenda nikalala ubavu, kwa hiyo tunaangaliana hivi sasa, akalifunga. Alivyofunga sasa baada ya hapo sikuelewa chochote kilichokuwa kinaendelea, lakini yani nilijikuta niko kwenye ulimwengu mwingine, sijua ulimwengu mwingine, nipo kwenye mazingira kama ya pori, nakutana na watu tofauti tofauti, yani sio watu, yani unakutana na viwiliwili, mifuvu mifuvu ya watu wa kale wa kale, yani mara unakuta wametoka huko maeneo ya baharini, sehemu tofauti tofauti, sehemu zingine najiona niko naye yeye mwenyewe yule mama, afu sehemu zingine najikuta kama niko peke yangu, umeona, kwenye giza kali, umeona, sehemu ambazo hazina mwanga, yani ni giza giza la kutisha. Basi nimekaa huko kwa sijui mwenyewe ni kwa kipindi gani, kwa sababu mimi nilikuwa naona kama tunaingia tu kwa dakika ngapi tunatoka, sio nimekaa muda fulani, baadaye akawa kama amelifungua na akananiliwa, akawa amechukua mafuta fulani hivi akanipaka, alivyonipaka kama nikawa nimezinduka. Nilivyozinduka hivi kuangalia hivi nikawa namuona yeye, umeona, akawa ananifanyia hivi mikono, yani kama amka, umeona, nikatoka mule nikashuka chini. Da, niliposhuka chini kwa nikatoka hadi akafunika lile jeneza, basi tukatoka naye hadi nje. Basi kutoka naye nje akaniambia, sikiliza, yani hapa nahisi utaelewa vitu vingi sana. Yani na ukidiriki kama kutoroka au kutoa siri zangu zozote nje, hakika nakuhakikishia utakufa, umeona. Kwa hiyo wewe hapo kaa utulie, na hivi ushajua hata na moja ya siri zangu, umeona, utaishi vizuri. Alafu tu nachotaka nikwambie, nataka nikwambie ukweli kuhusu hata yule mtoto, ile mimba, umeona, ambayo nilikuwa nayo, ile ni moja ya kafara, na ndio maana unaona hadi hizi hela kila siku. Sina biashara yote, sina nini. Ni kafara nazotoa ndio tunapata hela ambayo inaweza kukidhi mahitaji hapa, unavaa, unapendeza, unaishi vizuri. Au furahii wewe maisha, umeona. Hasa kiuoga bali na nakubali tu, ni kila kitu mimi nilikuwa nakubali. Akaniambia basi ndio hivyo, elewa hivyo, yani ndio hela hivi tunazotumia, ndio maisha nayoishi, ndio yako hivi. Na hivi kutokana nimekupenda, ndio hivyo, ndio maana nataka tuishi hivi. Huko kwenye nimekupeleka kwenye mamizimu kwenda kukuonyesha na kukutambulisha. Na basi. Kwa hiyo nikawa naishi hivyo, ikawa sio mara moja au mara mbili, ikawa sasa papo nikawa nishapigwa hadi target zile za marufuku za kutoka nje. Kwa hiyo nikawa humo, nikawa sana, yani nikawa sasa kama mateka, unajua zile, nikawa sina uhuru, sina amani. Umeona? Kwa hiyo hata safari za nje zikawa zipo. Ikafika stage sasa hata simu zile akawa amenizuia mawasiliano ya.
Wakati huo ambao sasa umekaa kama mateka umewekwa humo ndani, zoezi la kulala kwenye jeneza lilikuwa ni endelevu ama lilikuwa ni hiyo siku moja tu ama lilikuwa linafanyika kila baada ya muda fulani?
Zoezi la kulala kwenye jeneza lilikuwa endelevu, ila lilikuwa kwa siku ya Jumanne tu basi.
Kila Jumanne.
Kila Jumanne, yani ilikuwa
Na mkiingia kwenye jeneza kulala, mnalala pamoja wote mnaingia, ama kuna siku hapo anaingia peke yake au wewe pia unaingia peke yako, au lazima mlale wawili?
mara nyingi sana tulikuwa tunaingia wote.
Wote wawili.
Mara nyingi sana tulikuwa tunaingia wote, umeona, alafu ndio hivyo naenda huko nakutana tu na mavitu ya ajabu ajabu, lakini unakuta hata kwa wiki ni mara moja. Sana sana ilikuwa ni siku ya Jumanne, Jumanne ndio mnaingia mle, umeona. Basi nakuta baadaye mnakuja mnatoka, umeona. Sasa ni hivyo yani.
Na hela sasa mlikuwa mnapata sasa hapo?
Hela ikawa ni hela anapata, hela anazo.
Anapata yeye, wewe upate sasa.
Sasa hapa yani hapo ndo maisha yalipokuwa yananishinda mimi. Mimi hela sishiki na nje stoki. Umeona nini, nikawa kama mateka. Ina maana mimi kazi yangu mle ndani, mle ndani mimi kazi yangu ni kumridhisha, nimridhishe.
Kwa sababu tayari umefahamu siri
Alafu mimi nikawa kama kitega uchumi.
kimapenzi, umridhishe katika shughuli zake za uchawi na kimapenzi basi.
Uchawi wa mapenzi, maana kwa sababu kwenye shughuli zake za kichawi ina maana mimi nikawa tena kama kitega uchumi, sababu mimi nataka nimpe mimba, sawa? Na nitakapompa mimba mimi zile mimba zitafanya nini? Zitatoka. Umeona?
Kwa kumbe alipata mimba nyingine tofauti na ile ambayo ya kwanza ambayo alikwambia alitoa kafara.
Kutoka hapo, toka ile mimba ya kwanza aliotoa kafara, siku nani naye sana, umeona, hadi nikawa nimefikia stage nitakuelezea, umeona, nilifikia stage ya maisha yakawa yamenishinda, umeona. Basi lakini yani toka hapo kwa mimi nikawa nishajiona kabisa hapa mimi yani nikawa ninafunguka funguka baadhi ya muda ninafunguka kama akili, najua kabisa hapa mimi ndo kitega uchumi, mimi ndo kama social. Na maana mama akipata mwanaume inaonekana akimpa mimba, na maana anavyompa mimba baadaye ndo kafara anatoa, alafu hivyo. Sasa nahisi sijui kama kweli alinipenda, labda ndio maana akawa hata ufahamu ameshindwa kunifunga sana, lakini kuna muda nilikuwa napata fahamu kabisa, najitambua, naona kabisa hapa nitakuwa nakaa namridhisha hivi, mimba akipata anatoa kafara, mtoto anakufa. Mwisho siku nikahisi hata mimi mwenyewe atakuja kufanya nini? Kunitoa kafara, kwa sababu baadhi ya kauli zake kwamba mtu alioingia humu hawajawahi kutoka. Basi sasa siku hiyo nikawa nimekaa, sijua yeye nikawa simuoni, sijui alikoelekea. Sasa ikawa imeshafika stage sasa nikawa sio tena ni vitu vingine sasa simuulizi, sijua zile, nikawa nishaelewa baadhi ya maisha yanavyoenda. Kwa hiyo nakuta muda mwingine simuoni, muda mwingine namuona yupo, kwa hiyo ikawa hivyo, yani tunaishi hivyo tu, sijua. Basi ndo nikaendelea kupekua pekua kwenye kabati na nakagua kagua na tafuta tafuta simu yangu, maana ni muda kidogo sasa. Sasa simu sina sasa, umeona, kwa hiyo sijui hata kinachoendelea, umeona, mawasiliano sina ya nje. Basi sasa kwa muda ule ule unajua kwa uoga uoga penye natafuta naangalia labda naweza nikaipata au labda anaweza kanikuta, sijua. Basi nikawa nimeipata simu, nilivyoipata simu nilivyoiwasha tu ikawaka muda huo huo. Basi nikawa nampigia simu Tony, kumpigia simu Tony ndo naambiwa salio hamna, sina nini na nini. Bonyeza moja upate si sekunde kadhaa. Basi nikawa nimebonyeza pale, kule kwa amenikopesha dakika moja. Nikampigia simu Tony. Pigia simu Tony, nikamwambia Tony vipi? Safi. Da, ndugu yangu mbona umeadimika sana, umepotea, hupatikani sasa hivi hata hewani, umeona. Da, nikamwambia hamna, mimi nipo ndugu yangu. Da, hata kama ni maisha sio hivyo, umeona, sio hivyo kaka. Tukumbukane basi, umeona. Hujaja siku tumeongea, hujarudi tena, sina nini, sielewi kinachoendelea. Sio unaona. Nikamwambia nisikize, nikwambie nisikize, umeona. Kwa hiyo nikawa namsisitizia, wewe nisikilize kwanza. Umeona, penye naongea na wewe dakika moja, alafu nitakuja mambo mengine tuyamalize huko huko. Ila kikubwa ambacho nimekufanya nikupigia simu na maongezi na wewe marefu. Alafu sio ya kuongea kwenye simu. Haya natakiwa nilikuwa nahitaji kama tukiongea ana kwa ana. Umeona? Maongezi gani hayo? Hata hapa penyewe vizuri tunaweza tukaongea tukamaliza. Nikamwambia hamna. Hasa sio kuongea kwenye simu kaka. Niko sehemu ambayo sasa yani ni hivi, naomba nije huko huko, nitakuja huko huko tuongee. Uko unakuja leo nikusubiri, sina nani Michael ataka nifunge leo mida ya saa 8 8 una sehemu naenda. Kaambia nisikize. Nakuomba basi hata kama sio leo, siku yoyote mimi nitakuja. Uzuri unajua nakupatia dukani, nitakuja mimi hapa mwenyewe, umeona. Da, akaniambia basi sawa, sasa muda anataka tena nianze kutafuta mawasiliano ya nyumbani. Da, nikasikia mlango unaguswa. Umeona, basi nikatoa tu lile beti, nilivyotoa ile beti kama mzima nimerudishia, nikaiweka ile simu. Kwa hiyo nikawa nishajua simu ipo sehemu gani. Umeona, basi kurudishia hivyo hivyo nikajifanya kama vile hamna kinachoendelea. Nikawa nazugazuga mule mule ndani na nini. Basi naye akawa amefika, akawa anaita baby baby, umeona, na mimi nikaitika, mbona upo ndani? Kweli sasa hivi umenanilio umetulia, sasa hivi unaona unakaa ndani na nini, sasa nakuja nakukuta hivyo ndo napenda, umeona. Basi asa akawa amefika amekaa sebuleni. Sasa na mimi nikafika pale nikakaa sebuleni. Akaniambia vipi, mbona huna raha, umeona, huna amani? Nikamwambia kweli raha sina. Akaniambia raha huna, raha huna kivipi? Nini unakosa? Kila kitu unapata. Nikamwambia raha sina kwa sababu sina hata amani. Umeona? Hauna amani, hauna amani kivipi? Umeona? Nikamwambia sasa Sikiliza, ujue ni nini? Mimi mwenyewe kama unavyoelewa na matatizo yangu mpaka ninafika hapa na kuelezea matatizo yangu, nishakuelezea kila kitu. Lakini mpaka sasa hivi sioni vitu vingine unanitekelezea na nini, unaona upo kimya, umeona? Akaniambia vitu gani? Mama sinamjali sina nini. Nikamwambia no, licha mama kumjali na nini, lakini na mimi natakiwa niwe na maisha yangu. Kama wewe una hela, umeona, una hela, una uwezo wa kuchagua chochote unachokitaka, unaweza kufanya chochote unachokitaka. Sasa mimi haya maisha mpaka lini? Umeona, mwenyewe natamani niwe na maisha mazuri, natamani niwe na kama wewe tuseme, umeona, natamani niwe na nyumba yangu, natamani niwe na eneo langu na usafiri wangu. Umeona, lakini sasa maisha yenyewe ndo kama haya, kubana bana, unakaa ndani na nini, hujui duniani kinachoendelea. Mpaka imefikia hatua hata simu yenyewe umeninyang'anya, umeona. Haya maisha gani? Na mimi natamani niwe tajiri, umeona. Natamani niwe tajiri.
Siku ukamfungukia sasa ukweli.
Nikamfungukia sasa kweli, nikaongea sana. Akaniambia nyamaza, nyamaza, umeona. Akawa mkali. Akaniambia umeanza sasa, umeanza, umeanza, umeona. Nikamwambia nimeanza nini? Umeona, yani hivyo hivyo, hivyo hivyo. Tatizo nyinyi mnakuwa mriziki, vijana mna mambo mengi sana. Umeona? Tamaa zinawaponza, umeona? Umeona? Tamaa zinawaponza. Basi akamwambia tamaa gani? Umeona? Tamaa zinawaponza. Umeona? Basi akazidi kuwa mkali, umeona? Umeanza, umeanza. Umeanza tamaa zako, umeona? Nikamwambia tamaa gani? Umeona? Tamaa gani? Sasa kadi nilivyokuwa nikipanda sauti naye anapanda. Unajua zile anapanda anabadilika, anakuwa mkali. Umeona? Hivi wewe sasa hivi unaanza kunifokea, unaanza kunifokea kabisa. Umeona? Kaambia nakufokea kivipi? Wewe si umeniuliza swali na mimi nimekujibu, umeona? Nimekuuliza swali gani? Ni kwamba umeniuliza mbona mnyonge, mbona hivi mpole sina na nini, umetulia na nini? Nikakwambia sina raha, sina amani. Umeona? Mimi natamani na maisha yangu, natamani na vitu vyangu, natamani nini? Haya unanikalisha hapa kwako. Hela sina, umeona? Siwezi hata nikasema hata natoka hapa naenda dukani hata nanunua hata pipi ile, si unajua zile. Hamna hela zote muda wote umezishikilia wewe. Maisha gani hayo? Yaani nakuwa kama unaniforce kama mateka. Mbona kanafukukia? Mateka vipi nimemwambia nyamaza, akatamani hata nipige kofi, si unajua zile. Mbona akanisogelea kabisa. Umeona? Unasema nini? Unaongea kitu gani? Wewe unataka mali kabla. Nataka mali. Sasa hivi wewe sikiliza nikwambie. Mimi naona kama vile nakufaidisha wewe, umeona? Nakufaidisha wewe. Unanilaza kwenye majeneza, sio? Unanilaza kwenye majeneza, hamna chochote ninachokipata, umeona? Yaani hivyo, sababu hata kama ni kumhudumia mama tunakaa, ukimtumia hela kwa tunakaa muda gani? Kaa muda mrefu, kula tunakula sawa. Lakini nahitaji na mimi na matumizi yangu mengine. Sio kila hela inabidi nikuombe wewe, umeona? Na mimi na mipango mingine ya kimaisha. Na mimi ni binadamu naishi, umeona? Na matumizi, sio unajua zile. Basi sasa sikiza, unahitaji hela, unahitaji hela. Nishakwambia kila saa, hela haipatikani kirahisi, umeona? Hebu njoo huku nifuate. Wewe unahitaji hela, unahitaji kutoka, unahitaji uwe tajiri, umeona? Nifuate. Umeona? Basi nikamfuata. Basi nilipomfuata, sasa kuna chumba kimoja ambacho kilikuwa kimebaki ambacho nacho hajawahi kukifungua. Basi kafika pale. Yaani akifika pale kwenye vile vyumba yeye anashika kitasa, umeona? Sioni funguo wala nini nani, yaani ashika tukafungua, kaingia. Aisee, akaniambia njoo uone, umeona? Sogea hapa, umeona? Sogea, sogea. Sababu vyumba na karibu na sebule iko sio mbali. Kwa hiyo mpaka hadi anafika kwenye kile chumba mimi bado nilikuwa kwenye mazingira ya sebule. Umeona? Sogea huku, sogea angalie. Da basi nikafika pale karibu na niliu ile, karibu na kile chumba, akaniambia njoo. Umeona? Aisee. Kufika pale rafiki yangu, ndugu yangu, nikakutana na watu ajabu ajabu. Na sio watu ajabu ajabu kwamba ni sio binadamu, ni binadamu wenzangu. Lakini kwenye hamna chumba cha jeneza ni kingine, mle ndani kuna vyumba viwili ambavyo amevifunga.
Kwenye kile kile chumba chenye jeneza.
Ambacho cha jeneza ni kingine ambacho tulikuwa tunaingia kila siku.
Hicho chingine sasa.
Mimi na yeye hiyo siku za Jumanne tunaingia mimi na yeye. Kile kwa shakizoea na kijua. Lakini hicho ni kingine ambacho kilikuwa kinafuatia ambacho naye chenyewe kwa haja kukifungua. Aisee, nikakuta watu sijua mzezeta soma zezeta, wenyewe si ndio wanasema misukule, umeona amewekea nani fulani kama mbakuli maunga unga, umeona yani wanakula unga, si unajua zile kama mipumba, unaona? Yani sijua mimi ndoto cha ndondocha yani natoka maudenda udenda, yani majitu ya ajabu ajabu, umeona? Yamo mule menge kwa mitumbo wazi, sijui zile. Anasema unaona, unaona, hao walikuwa na tamaa kama wewe, umeona? Yaani nakwambia mpaka sasa hivi unakaa hapa. Yaani ni kwa huruma zangu, umeona, ni kwa vile tu nakupenda, lakini hawa wote walikuwa na tamaa kama wewe. Humu ndani umeshapita wanaume kadhaa, umeona? Lakini hamna mwanaume aliyewahi kutoka humu ndani, wala hamna aliyewahi kutoka na hela wala kutoka na nini, wala kutoka yeye mwenyewe binafsi. Umeona? Hao wenyewe walikuwa kama wewe hivyo hivyo. Umeona? Sasa hivi wako wapi hawa hapa? Yule pale unamuona?
Nikamwambia yule pale ni mume wangu. Sasa hapo nikawa naingia kitete, namuogopa sasa, yani sasa hapo nikawa namuogopa maradufu, umeona? Kutamani hata kukimbia natamani uhalisia wake.
Akawa sasa amekuonyesha uhalisia wake, unyama wake.
Ehe, sasa hapo sasa kutamani hata kuondoka, natamani lakini naona kama atakuwa yale yale ya kutafuta mlango utouona. Umeona? Kwa hiyo kama nimetulia bado namfuatiliza yeye, umeona? Naona mazingira haya. Kwa hiyo haya, wewe kama unahitaji mali taratibu, tutaenda taratibu, utafikia muda utatoa na makafara na nini, umeona? Wewe unahitaji mali, unataka kufanikiwa, unataka kuwa kama mimi, umeona? Usiwe na tamaa ya maendeleo mapema, umeona? Taratibu, kila kitu kimekuja taratibu, kina wakati wake. Vitu vyote haviji kwa haraka haraka. Wewe tulia, umeona? Umeona? Sasa ukiendelea hivi na mdomo mdomo wako na nini na tamaa zako za haraka haraka, na wewe utakuwa kama nini? Kama hao, umeona? Basi mimi nikiangalia wale hali walionayo na nini, wengine watoto, umeona, ananiambia wengine watoto wake, wengine mume wake, akawa anafoka, anaongea kwa nguvu, sio zile. Basi mimi nikawa hadi nimeshindwa hata kuangalia mle. Basi akarudisha ule mlango, akarudi huko. Alivyorudi basi ghafla akaraka nikaa nataka nirudi hivi sebuleni. Akaniambia unaenda wapi? Unaenda wapi? Njoo huku, umeona? Da, hapo hapo akanipeleka chumbani. Unaona? Njoo huku chumbani. Basi hauna unahitaji kutoroka nini? Mbona sikuelewi, umeona? Nikamwambia hamna, nitoke niende wapi? Nitoke niende wapi? Hapo naongea kitete kitete. Umeona? Mara kama amenitupa kitandani. Akatupa kitandani, akamwambia sina haraka na niliu na haraka na maisha. Utafanikiwa tu taratibu taratibu. Lakini endapo utafuatilizia matakwa yangu. Umeona? Ndugu yangu, kama unavyojua vijana yoyote au mtu yoyote kwenye swala la kifo, si unajua zile, na mimi nishaona kile ni kifo, umeona. Kwa hiyo ikabidi niwe mpole, nianze kufuatiliza vitakaye. Sasa tumefika pale sasa, akawa yani sasa akawa ananitumia maradufu sasa, ikawa sio kama mwanzo sasa. Maana mwanzo ilikuwa hata muda mwingine sometimes unaweza kumwambia umechoka, akawa anakubali tu mnalala nini. Sasa ikawa imefika hatua sasa akawa anataka mwende hadi kinyume na maumbile, umeona.
Yeye ndo akawa anataka.
Ehe, yule mwanamke akanataka mwingine hadi kinyume na maumbile. Sasa muda mwingine unakuta unakataa, maana anakuforce, sometimes anatumia hadi na madawa. Unakuta na madawa fulani anakugusa, akikugusa ni sometimes unakuta sio akili zako. Umeona? Unakuta naona unajikuta umeshafanya hicho kitu. Sasa ikawa sio mara moja au mara mbili. Umeona, shashiriki sana na yeye, umeona. Yaani hivyo, ikawa nimesha tena nimeshaishi naye. Sometimes sasa kanafika muda hadi ananifungia, sio zile, ananifungia ndani, nakaa mule mule ndani. Nikawa naogopa, mjumba nauogopa basi. Hivyo tumeenda huku nikishiriki naye sawa masuala hayo, sometimes hadi kinyume na maumbile, umeona, ananitumia hivyo, nimekaa naye kwa muda muda, umeona, ila lakini ndo mazingira ya humo humo ndani, umeona, sometimes ndio hivyo anaweza akatoka asirudi. Sasa ikafika muda akawa anaondoka, sometimes anaondoka anakata hata siku mbili, sio zile, nakuta sasa nakaa mimi mwenyewe. Yaani isee silali, unajua silali, unakuta mtu jumba lote muda wote unaliangalia. Unakuta choo ndani, maji hapo, vitu vipo, sometimes vitu vya kula vipo, yani hivyo yani, umeona ni maisha mazuri, lakini maisha mazuri ambayo hayana nini, hayana amani. Lakini hapo pote sasa mipango yangu ilikuwa ni ya kutoroka. Yani hapo tena ilikuwa sina tena swala lingine la kusubiria wala la kutaka nini. Umeona, nimekuwa nishaona sasa hapa tena hata utajiri wenyewe huu sio utajiri wa halali, alafu utajiri huu hata nitakapoendelea kukaa hapa mwisho wa siku na mimi nitafanya nini, na mimi nitakuwa vile vile. Kwa hiyo na masuala yale ya kuingia kwenye jeneza yalikuwa vile vile. Siku za Jumanne tunaingia naye. Yaani nilikuwa simkatalii kwa chochote. Sasa mimi sasa nikawa kama mtumwa kwake. Kile anachokitaka yeye namtekelezea. Akitaka hiki namtekelezea. Kwa hiyo mimi nikawa kama zoba. Sasa nimekaa muda ule umeenda muda mrefu kidogo. Ikaenda hadi akili yangu mimi ikawa kama inazidi inafanya nini? Ina sometimes inakuja inafunguka. Maana ndio maana hata jina la mbili limenikolea. Yaani kawa akili kama mbili mbili. Sometimes unawaza naona kabisa sio maisha, muda mwingine akili inafunguka, umeona. Nasema hapa ipo siku tu, ipo siku tutakuja kupata chance na kutoka, atajisahau tu, ipo siku. Umeona hivyo. Kwa hiyo nakuta mimi ndani ndani sebleni, sebleni ndani ndani chooni, yani hivyo, yani sina sehemu nyingine. Basi siku hiyo sasa nimekaa nishajipanga, sometimes kwa nishapanga panga hadi vinguo nguo kwenye kibegi. Umeona, muda mwingine nawaza kabisa hapa siku nikiondoka naondoka tu kabisa na begi jumla. Yaani hapa tena sitokukaa tena wala kurudi hapa wala kuangalia tena nyuma, umeona. Basi nikakaa siku hiyo sina hili wala lile.
Nikashangaa mara karudi, umeona. Alivyorudi akaniambia vipi leo unahitaji nikutoe out, umeona. Nikamwambia kama unataka kutoka natoka. Akaniambia mbona una haraka sana? Mimi na haraka sana, natamani nipaone nje, umeona. Akaniambia natamani haya maisha gani? Akaniambia nitakutoa nje tu, nitakutoa, ipo siku utatoka, tutakuwa tunatembea. Tatizo wewe una nani sana, umeona, una kama kelele. Kwa hiyo naona kabisa hapa siku nikija kukutoa hapa unaweza usirudi, umeona. Yaani akawa ashaanza kunishtukia shtukia. Umeona, lakini akaniambia pamoja na yote akaniambia wewe kunikimbia mimi huwezi. Yaani kunikimbia mimi huwezi. Yaani kunikimbia kwangu labda wewe umekufa. Umeona? Lakini kusema tu utanikimbia hivi mimi kama mimi, kiukweli hapo huwezi na kunitoroka huwezi. Kwa akawa anazidi kunitiatia vitisho, nizidi kumuogopa zaidi. Basi zimeendaenda kama wiki moja hivi, siku hiyo nikaa nimekaa toka asubuhi, nimeshinda naye, imefika kama mida ya saa sita sita hivi akapigiwa simu, umeona. Alipopigiwa simu akaniambia anatoka, sawa, kuwa makini, sina nini hapa nyumbani. Nikamwambia basi sawa, mimi utafanya nini, utanikuta. Basi siku hiyo akaondoka. Alivyoondoka bwana, mimi nikawa nishasema bwana, leo mimi hapa naondoka, umeona. Da, uzuri muda anaondoka kama tulikuwa tumeshachangamkiana, ni hadi anaondoka na tunaagana agana vile nacheka. Kwa hiyo naye na vile kuishi naye na nini, akashaona huyu safi tu, huyu yupo, nitaenda nitamkuta. Da, uzuri kama Mwenyezi Mungu bwana, siku hiyo alikuwa ameamua labda siku hiyo kukutoa kwenye mateso anakutoa. Unaona, uzuri mlango alikuwa hajaufunga, mlango wa nje. Basi kaa nimekusanya kusanya baadhi tu ya vitu vyangu, sikutaka kupekua pekua sana, unaona. Na kama begi nilikuwa sijaliona, ni umeona hivyo yani. Basi mimi nika nimebeba tu baadhi ya vinguo vyangu viwili vitatu vya haraka haraka ile sio ile kutoka. Basi nikatoka mle ndani kwa yule mama. Kutoka nje naona kabisa mazingira yametulia, hamna mtu na nini. Nikapita njia zingine tofauti, sikuwa nafuatilia barabara. Umeona, nilikuwa napita muda mwingine nakatisha katisha hata kwenye machaka machaka, imradi tu sije nikaonana naye. Basi nimetoka hapo akili yangu yote inaniwaza kwenda kwa Tony. Basi nikaenda pale hadi dukani nikamfika nikamkuta Tony. Nilipomkuta Tony nikakutana na wateja wateja so sasa nilivyotokezea tu pale mlangoni nikamwambia Tony, samahani bwana, na maongezi na wewe kama unaweza hata dakika moja. Akaniambia da basi mwanangu nani umekuja? Nikamwambia nimekuja. Basi akaniambia basi poa, ngoja nije huku nyuma tuongee. Basi akaja tukakaa huku nyuma ya frame huku, akaa huku amewachacha rafiki zake wengine wanapiga story. Akaja nyuma ya frame tukawa tunaongea naye. Basi akamwambia ndugu yangu kule mimi bwana nishatoka. Kule mama mimi nishatoka kule mateso ndugu yangu huwezi amini. Akaniambia mateso, nikamwambia yaani hapa penyewe labda nilichokuwa naomba unisaidie msaada mwingine, turudi kwa yule mtaalamu. Yupi? Nikamwambia yule mtaalamu tulikoenda. Da, yule baba. Nikamwambia Da, kwa leo umeona. Nikamwambia da, yani ikiwezekana ndugu yangu naomba unisaidie. Aisee pale ni mateso makubwa sana. Afu kama hapo naona na kibegi hiki hapa ndugu yangu. Na maana kwa mama siwezi nikarudi. Afu ashaniambia leo kumkimbia mimi simwezi. Yaani kiufupi ni kwamba yule mama ana mazingira ya kishirikina, sio mtu mzuri.
Yaani ukawa umemwambia kila kitu kuhusiana na ule mama.
Umeona? Hapo sasa nazidi kumuelezea kuhusu yule mama. Basi akamwambia mama mazingira yake sio mazuri. Afu hapa penye bado nimekaa na wasiwasi. Muda wote anaweza akanifuata maana aliniambia nilipo mimi yeye yupo. Umeona? Kwa hiyo popote nitakapoenda yeye yupo. Nitakapomsema kokote atasikia. Kwa hiyo yani bado ndugu yangu mimi na kitete. Nichukua naomba kama unaweza kunisaidia naomba nisaidie. Sasa kwa maelezo nilikuwa namuelezea, sio sometimes hadi natoka na machozi, umeona yani naeleza kwa masikitiko na nini kwa vitu vilivyokuwa vimenikuta kwa muda ule. Basi kweli akawa ametokea kunielewa kibinadamu. Basi akawa amefunga ile duka akawagaga marafiki zake pale, akamuita jamaa mmoja pale bodaboda pale kijiweni. Basi akaja anaitwa Mika. Anambia Mika, bwana leo nataka unipeleke kule kule ndugu yangu, tunafanyaje hivi na hivyo. Akawa wameongeongea, akawa wameelewana. Akasikia anamwambia mafuta mimi nayo tunaweza tukaenda vizuri tu na tukarudi, umeona. Mafuta nimeweka mengi. Basi sawa. Basi ikawa tumeanza safari ya kwenda huko. Basi tumeenda vizuri tu, tukafika hadi kwa yule mzee. Da, kufika kwa yule mzee tukakutana kwa na wateja wateja kama unavyojua. Tukamsikiliza sikiliza, tukakaa pale nje tukazugazuga, tukukaa sana, umeona. Hiyo tena akasema sema leo itabidi tufanye nini, nijaribu kuongea naye tu, umeona hivyo hivyo. Kama anaweza akatusaidia yule mzee, atusaidie tu chapu ili turudi kule. Sasa biashara yenyewe leo ndo Jumapili, afu kule yenyewe ndo nauzaga sana siku hizo, ili kesho niweze kulipalipa hata na madeni ya vitu vingine. Na akamwambia poa. Basi na alivyotoka tu mteja mmoja akasikia anazozana na mtu mwingine, anambia wewe ndo zamu yangu natakiwa niingie mimi, si unajua lakini akawa amesimama hata mlangoni akamwambia mzee nini nani nani kidogo na haraka kidogo hapo na mgonjwa hali yake sio nzuri, naomba tuongee na wewe. Umeona? Basi kwa alivyoingia hata yule dada tu aliongea naye yule mzee tu Mwambia da, naomba niwaruhusu hao kwanza waingie, nitakusaidia samahani. Basi dada akawa ameelewa, akawa ametoka. Basi kwa tumeingia sisi. Basi tumeingia sisi da, ndo nikaanza kumuelezea yule mzee situation zilizonitokea A hadi Z kuhusu yule mama. Da, sasa mganga akawa simuelewi kwa sababu mganga mara kwanza akawa kama anasikitika, unajua zile kama ananionea huruma. Ah, kweli yule mama ndivyo alivyo eh. Kwa hiyo ndio imetokea hivyo eh. Ah, kwa hiyo sasa hapo ninachohitaji nikusaidia ni kitu gani? Umeona, nikamwambia mimi hapa nahitaji unisaidie nitoroke tu, nitoke tu kwa yule mama mazingira yake, maana mpaka sasa hivi hapa amenitisha na bado na imani naye kuwa aliyokuwa ananieleza kuwa alipo yeye, alipo nilipo mimi yeye yupo. Kwa hiyo bado na mashaka na wasiwasi kwamba hata hapa mpaka sasa hivi labda ananisikia. Umeona? Akaniambia hamna, umeona. Kwa nini unashindwa kuvumilia? Mvumilie tu yule mama. Mvumilie tu bwana, mambo ya kawaida kawaida, bado kijana na nini, umeona. Mvumilie tu mambo madogo madogo, mambo kama ya kinanilu sana, yakiwa mabaya sana, mimi si nipo, mtarudi tena. Lakini kwa sababu ungevumilia, vumilia tu kijana, mbona unakuwa na wasiwasi? Basi
Mganga alikuwa anazungumza hivyo kwa sababu gani? Yaani yeye kuna faida anapata?
mganga alivyoanza kuzungumza hivyo, hapo hapo na mimi nikawa nimeshapata picha kwamba mganga kumbe alikuwa na manufaa na yule mama.